Rais Uhuru Kenyatta amerejea nchini hii leo baada ya kuhudhuria kongamano la 32 la Umoja wa Mataifa jijini Addis Ababa nchini Ethiopia. Kongamano la mwaka huu lilikuwa linaangazia masuala ya wakimbizi. Murimi Mwangi anatupasha mengi zaidi kutoka jijini Addis Ababa nchini Ethiopia.
Hatimaye kongamano la 32 la Umoja wa Africa limekamilika hapa mjini Addis Ababa, Ethiopia. Kongamano la mwaka huu lilikuwa likiangazia masuala ya wakimbizi, ikizingatiwa kuwa barani Africa kuna jumla ya wakimbizi zaidi ya milioni 6 na jumla ya wakimbizi 400,000 wakiishi nchini Kenya wakiwa wamekwepa mapigano katika mataifa jirani ya Somalia, DRC na Sudan Kusini.
We look at the state of governance, and of course in this one we are very pleased that we are coming to this after the successful, peaceful transition in the DR Congo. So we expect that this will be one of the other areas that there will be a review.
Kilele cha kongamano hili kilikuwa ni kukabidhiwa wenyekiti wa Umoja wa Africa kwa Rais wa Misri Abdel Fattah El-Sisi, akipata mamlaka kutoka kwa Rais wa Rwanda Paul Kagame ambaye amekamilisha kipindi chake.
President El-Sisi will pick from where Kagame has left in terms of the Kagame reforms. There is so much to be done. I think there is no new work that is going to begin. It's going to proceed from wherever President Kagame has left. And I think moving forward, there should be more collaboration. And I think this should be going straight to the heads of state and everybody in Africa.
Kongamano hili pia lilitoa nafasi ya kipekee kwa Rais Uhuru Kenyatta kukutana na kinara wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga, ambaye pia alikuwa hapa kwenye kongamano hili chini ya mamlaka yake mapya kama balozi wa Umoja wa Africa wa masuala yanayofungamana na miundo msingi.
We are talking about Trans-African Beltway to build a railway line from Lamu across South Sudan, Central African Republic to the port of Douala in Cameroon. But you see, some of those countries are facing serious instability.
Now we are having a timeline of 2020. That's the time for silencing of the guns by that time. A lot has been done so far. There is efforts that have been visible, but there is much needed to be done because we just have less than a year to reach 2020. And I think it's important for every African citizen to own this agenda for Africa Union.
Nikiripotia KTN News kutoka Addis Ababa, Ethiopia, jina langu ni Murimi Mwangi.